Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Tunaamini kwamba kwa kutumia vishikwambi gharama za uendeshaji wa vikao zitapungua. Tumekuwa tukitumia gharama kubwa sana katika kuhakikisha kwamba yale makablasha yanaandaliwa, lakini ukiachana na gharama, muda, kwa maana sekretarieti yetu inafika wakati hawalali ili kuhakikisha kwamba zile dokumenti zinaandaliwa na kuwa binded. Lakini jingine kubwa zaidi kuona sasa na sisi kama manispaa tunaingia kwenye teknolojia na kweli tunajiandaa kutoka manispaa kwenda kwenye jiji. Kwa hiyo hizi ni dalili sasa kwamba sasa tunajiandaa kutoka jiji, ni kutoka manispaa kwenda jiji, kwa maana tunaingia kwenye digital.
Wakati tunapanga bajeti yetu ya mwaka huu, waheshimiwa madiwani walisisitiza sana lazima bajeti ya vishikwambi iwepo, na leo ndio tunakwenda kukamilisha lile ambalo walikuwa wameomba waheshimiwa madiwani. Hongereni sana. Na kama alivyosema mkurugenzi ni kwamba sasa tunatoka kwenye hatua moja tunakwenda kwenye hatua nyingine. Hata tunapozungumzia habari ya jiji, na inawezekana kuna majiji hawatumii vishikwambi, na mkurugenzi umesema inawezekana sisi tukawa wa kwanza au wa pili. Tumeona juzi wenzetu wa Mbeya wameanza, kwa maana ya wa kwanza watakuwa Mbeya, sisi tutakuwa wa pili. Nashangaa leo waandishi wa habari tunao wachache, lakini nina imani taarifa hizi zitafika nchi nzima kwamba manispaa ya Morogoro nao sasa wameingia kwenye hatua nyingine ya digital. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaanza mafunzo kama alivyosema mkurugenzi ya siku 5 ikiwemo ya leo. Kwa hiyo siku hii ya leo sio ya kuongea sana. Tulikuomba uje utufungulie ili watu waingie mzigoni, waanze kupata elimu ya kujifunza namna watakavyotumia hiyo zana mpya.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi nianze na kuwapongeza kwa hiki ambacho tunakifanya leo. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana sana. Dunia ya sasa, hata kama tusingefanya haya mafunzo, ndiko tunakokwenda. Kwa lugha nyingine, hata waheshimiwa madiwani inatakiwa wote muweze kuelewa namna ya kutumia kuingia kwenye kidijitali, kwa maana kwamba taarifa zetu ziwe tunazisoma kidijitali. Mheshimiwa mbunge yuko hapa pembeni, yeye ndio washakuwa wazoefu kule bungeni, naona wanatumia vishikwambi vile vishikwambi. Kwa kutumia hivyo inaokoa mambo mengi sana. Faida za kutumia hiyo, kwanza inaokoa gharama. Na mimi mkurugenzi amezungumza hapa kusema ni gharama kiasi gani walikuwa wanatumia kuandaa makabrasha, lakini naamini ni fedha nyingi. Na hizi fedha tulikuwa tunatumia kwenye kuandaa makabrasha tungeweza kuzitumia kwenda kusaidia kwenye miradi mingine ya kuchochea maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo mnachokifanya leo ni kitu muhimu sana. Faida nyingine ambayo tutaipata kutokana na haya mafunzo tutakayofanya leo kwa muda wa siku 5 ni kuokoa muda. Kwa maana kwamba taarifa moja unaweza ukaipeleka ukaituma kidijitali ikawafikia waheshimiwa madiwani wote, ikiwezekana na wananchi wote kwa wakati mmoja. Inakuwa inaokoa sana gharama kuliko taarifa ile angeweza kuwa anaanza kuidrufu kwenye stationery, kwenye printer, aweze kudrufu kwenye printer na baadaye aweze kutoa photocopy, ingetumia muda mrefu sana. Kwa lugha nyingine, hivi vikao vyetu vya waheshimiwa madiwani huwa vinaenda kwa mujibu wa sheria na taratibu, kwa maana kwamba hizi taarifa ina maana sasa kwa sababu tunaingia kidijitali tutakuwa tunazipata kwa wakati. Sitegemei kwamba baada ya hapa ina maana taarifa pengine zitakuwa zimechelewa au mheshimiwa diwani fulani huko eneo kwenye kata fulani hakupata taarifa. Naamini huko kote hata yule diwani wa kata Ruhungo ambako pengine kuna tatizo la mtandao, pengine watakuwa wanapata taarifa kwa wakati. Kwa hiyo ni mimi nashukuru sana. Faida nyingine itakokuwa inatokana na hiki kwenda kidijitali ni kwa ajili ya kuwafikia Watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndugu yangu mkurugenzi, nikuombe baada ya waheshimiwa kupata haya mafunzo, niombe hata shughuli nyingine za halmashauri ziende kidijitali. Kwa mfano, sasa hivi tunauza viwanja kule Kiegea, naamini tutaweka kidijitali, kwa maana kwamba kwa sababu hapa Morogoro manispaa kuna migogoro mingi sana ya ardhi. Yule mtu atakayepata kiwanja kule Kiegea, basi iweze kuwepo na database inajulikana kwamba kiwanja namba fulani aliyepewa ni fulani. Kwa hiyo hatutegemei baada ya siku mbili tatu mtu ataingia tena kwenye mgogoro ambaye kiwanja labda nani aanze kulalamika kwamba kiwanja ni cha kwangu. Ikishawekwa hivyo, naamini hata yule aliyepewa, hata ikitokea labda bahati mbaya ametangulia mbele ya haki, itakuwa inajulikana hiki kiwanja ni cha mtu fulani. Ipo iwepo kwenye database, na kila mtu unapoweka kwenye database, kila mtu ataiona kuanzia hapa manispaa na hata kule wizarani watakuwa naona kwamba kiwanja namba fulani kiko kwa manispaa kinamilikiwa na mtu fulani. Hivyo hivyo hata kwenye shughuli nyingine za idara nyingine, mambo ya mazingira, idara ya utawala na usimu na rasilimali watu, zote hizo tuweze kuweka kidijitali. Hata kwenye elimu,